Wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, tunajua kuwa kama kawaida ya siku zote, mkiona mada hii TUZUNGUMUZE inaanza, mnakuwaka wengi sana mbele ya Vuvamu Television inayokuwa moja ya television ndani ya nchi yetu Kongo, pia bara yetu ya Afrika, inayoamsha mtu mweusi, inayotosha mtu mweusi ndani ya giza na kumtia ndani ya mwangaza, inayotosha mtu mweusi ndani ya uongo ya mzungu, inayoletea mtu mweusi mwangaza yote na kumuonesha kweli ya bara yake ya Afrika. Tunawasalimu popote mulipo. Tunaona Mheshimiwa Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola ne Songe Nzila, yule anayeendelesha kazi ya Walongo Mfumu Kimbangu ya 1921. Pia tunaangalia wanganga ngunza wote wa dini ya Afrika Vutuka Mfumu Kimbangu. Tunawakaribisha nyote kabisa moja kwa moja ndani ya mada yenyu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo. Kisha kuangalia, watu wengi wanajulizaka swali, wanasema kuwa Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola ne Songe ya Nzila, kwa nini hapendake bazungu? Juu ya nini Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola ne Songe ya Nzila hapendake batu beusi baende kala Bulaya? Juu ya nini Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola ne Songe ya Nzila hapendake batu beusi kutumikisha vitu ya bazungu? Njo kwa maana sisi kama vile moja ya mfanyakazi tunakuja tena ili sikukuu ya leo tujibu kwenye swali zenyu tatu ambazo mlijiuliza: juu ya nini Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola ne Songe ya Nzila hapendake bazungu, juu ya nini apendake watu beusi baende shi Bulaya, pia juu ya nini Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola ne Songe ya Nzila hapendake batu beusi batumikishe vitu ya bazungu. Sisi nanyi inabidi kwanza tuone kosa gani inatumaka hadi leo Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola ne Songe ya Nzila aseme kuwa bazungu ni batu babaya. Tunaenda kwenye regie batutilie elema ya kwanza, nini Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola ne Songe ya Nzila anasema kuhusu wazungu. Regie, à vous.
Soki biso tosubir yango parce que toza na bamboka na bango partout baconfine. Donc confinement emoni elingi oloba nini? Bafini bino, bakangi bino, bakotisi bino na bandako. Basoda bazotambola na balabala, moto abima te parce que oza déjà aux arrêts, baza aux arrêts. Sikoyo eloko ezozela nini? Bazozela bakatela bango makambo na condamnation. Mpo na nini baza aux arrêts? Bakangi bango mpo ya nini? Eloko bakangeli bango, bayaka na Afrika awa, baboma-boma biso, bayiba mabele na biso, bakabola biso, bakomisa biso bizengi, batinda biso tobomanaka biso na biso, batinda biso toyinanaka, do basali mabe ya koleka. Alors ntango jugement eleki entre mindele na bayindo, na periode oyo nyonso euti koleka, biso tobandaki koplaider makambo oyo ete tala pasi na biso ezali awa, tata mokeli, ndenge bomonaki tozotambola na babiteni nyonso mabe ezalela. Alors bango ifale na periode wana nanu tokomaki kokende kosamba te. Ntango tobandaki koannoncer bango, ifale déjà bamiyela, bamisengela pardon. Madame Anel de Baker asalaka na ambassade ya Belgique, aza témoin mpo tosolola na ye boye.
Toza na bilili wana.
Boza na yango, me bino boza na bilili oyo tokomelaki na ambassade, mpo na kati kuna balingaki te kamera ekota, me bango nde baza na yango mpo bafilmaki yango. Toyebisaki ye: madame, simba data lelo. Alors bango bakangi bango, biso sikoyo infraction nini toza nango oyo bakokangela biso? Tene infraction te, bango basali biso mabe. Yo mona wapi? Yo bakoteli na ndako na yo, bayibi yo, babomi bana no, basali yo mabe, baviole bandeko na yo nyonso nyonso, boke na tribunal kosamba, bakanga accusé, bakanga lisusu plaignant. Omonela yango wapi? Po plainte eza ya biso, tofundaki bango, bakangi bango, batie bango nano na résidence surveillée. Mais boyeba bien ke ntango bakokata likambo wana nde ekozala sikoyo bakondane bango na autant de siècle. E naza koannoncer bino ke de 1000 à 3000 ans condamnation na bango soki barépare te. Awa toza na bino awa, biso 430 ans tofutaki, tosilisi, mais bango de 1000 à 3000 ans.
Soki kutu bakebi te ya libela kaka.
Ndeko Ndombele boye.
Efase mpe kaka babungi kaka.
Ndeko Ndombele boye.
Munamaliza fata Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila anasema kuwa bubaya ya bazungu ni kwa sababu bazungu banapendaka bazungu ndio balitumana leo tunauana sie kwa sie, tunakulana, tunapigana, tunagabulana, tunachukiana. Yote ya mubaya yenye iko leo ndani ya bara yetu ya Afrika benye baliletaka ni bazungu. Munaangalia njo kwa maana yule anayeongoza dini ya Afrika vutuka vana pamo vidila Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila anasemaga kuwa muzungu ni mtu mubaya. Muzungu ni mtu mubaya kufatana na gisi mnamaliza angalia vita ndani ya bara yetu ya Afrika, mwenye atuletea vita muzungu, kuuana mwenye atuletea kuuana muzungu, kugabulana mwenye analeta kugabulana muzungu, tribalisme una chuki ya ukabila, mwenye aliingiza chuki ya ukabila ndani ya Afrika muzungu. Yote ya mubaya ndani ya Afrika mwenye alileta ni muzungu. Ndio kwa maana Mfumu Nkusu anasemaka kuwa muzungu ni mtu mubaya. Shie watu beusi, olie tuchukie Mfumu Nkusu, inabidi tukuye tuunge Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila mkono, ili tuendelee kugundua nini inavichiwa. Kwa kuwa mzungu alijivicha siku mingi akasahau kuwa wakati ikienea Baba muumbaji atatutumia Walongo Mfumu Kimbangu ili aje tena avichue yote ambayo walivicha, le révélateur des choses cachées, Walongo Mfumu Kimbangu. Munjia yake le guide, le repère Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila. Tuko tunaangalia leo, tukisonga mbele, banauliza tena swali juu ya nini Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola anachukiaka bazungu. Ya kwanza ni kufatana na gisi bazungu balituwaka, balitugabulaka, balitupigaka. Lakini ya pili ni kufatana na nia. Nia ya muzungu ni nini juu ya bara ya Afrika? Nia ya muzungu ni nini juu ya nchi yetu Kongo? Bila kukawia, tutarudia tena kwenye reji batutilie elemento ya pili, tuangalie juu ya nini Nesongi ya Nzila Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola anaambiaka watu beusi kuwa muzungu ni mtu mubaya. Reji,
Mpona bateya bayindo wana. Do bayindo bozomona bazokende kozwa matemwa moko akufi, eza mpo bateya bayindo baza matoi mangongi ke bato balingaka bino te, bomikimela. Omoni? Alors bango bakosala manaka mpona kosilisa biso bango bamindele. Me biso tozoyebisa bino précaution ezali, bakokoka te. Ata balobi bakotuba batonga, ata balobi bakosala nini, bayindo bazala na poto bakokoka kosilisa pe bango kaka te, po milimo ya bakoko ekokende kobatela. Loba Mfumu Kimbangu azala te, mosala oyo tozosala ya lokuta. Ata batubi tonga bongo bayaka na yango te. Si bayaki na Ebola, baye na sida, baye na nyonso po esilisa biso, tokosila te, tokosila te. Tata mokeli aza mayele makasi koleka ole liyebo. Na kati ya liyebo basi batiaki produit anti poison ya mundele. Yango wana mindele bamitunaka toresistaka ndenge nini. Yango wana bomoni bakoti ntina bambinzo na biso na banyama zamba partout, bakotela biso ntina bamai na biloko nyonso mpo baextermine biso, bakokoka te. Bongo ya lelo bango bakangami nde bakokoka. Tolobi na bino baprécaution nyonso na mokili ya molimo esi ezwamaki. Tokolimbola nyonso te parce que lokola ezali mabongisi ya mokili ya molimo, eza etumba na monguna, me tolobi na bino te mundele nde akosila.
mnamaliza fata nia ya wazungu ni kutuua, bantuletea ma vaccin gisi Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola anamaliza expliquer, bantuletea ma vaccin, bantuletea sida, bantuletea coronavirus, bantuletea malaria, bantuletea mavirisi zote zetu tunajua. Yote ile ni juu batuue, juu batumalize, bakamate Afrika, baongoze Afrika.
Lakini pale mwabafuata Mfumu Nkusu kwa Muzala Panda na Ngola anasema kuwa hata wazungu wafanye namna gani, sisi watu weusi hatutaisha. Jua nini hatutaisha? Ni kwa sababu mtu mweusi anakamata vaccine ya mzungu kwa kukosa kujua. Lakini baba muumbaji mnamaliza fata Mfumu Nkusu kwa Muzala Panda na Ngola anasema liebo. Hii tunasemaka ma buyoga. Buyoga njo mayebo, buyoga. Mtu mose ndakula buyoga anakutana ndani ya buyoga Mungu alitiaka ndani antidote ya poison yenye mzungu alitia ndani ya mwili ya mtu mweusi. Njoo tumana leo mtu mweusi hata mzungu anafanya namna gani, mzungu haiko naweza kumaliza mtu mweusi. Ni kwa sababu baba muumbaji iko anaongoza watu weusi leo kupitia Mfumu Kimbangu ndani ya dunia ya kiroho. Ndani ya dunia ya kimwili tuko naye Walongo Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne songi ya nzila iko anatuonesha njia. Wakati yote mzungu akifanya, akiunga njama ama akifanya plan juu amalize mtu mweusi, Walongo Mfumu Kimbangu ataonesha Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola kuwa angalia mzungu anatengeneza coronavirus anapenda amalize watu weusi. Nesongi ya nzila kuturu yake atashimama na watu weusi kuwa ndani ya bara yetu ya Afrika hakuna coronavirus. Mwitike mukatale, deja experience yo peke ishonesha kuwa Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne songi ya nzila, le guide, le repère adanganyaki. Yote nyana semaka iko natimilika leo. Kwa swali ya pili banaulizaka kuwa juu ya nini Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola siku kwa siku iko anaambia watu beusi mutoke ndani ya Bulaya, mutoke Europe, mutoke Amerika, mutoke Asie, mutoke Oceani, murudie ndani ya bara yenu ya Afrika. Ni kwa sababu kuwa wazungu kufatana na bibaya yote balifanyaka ndani ya bara yetu ya Afrika, gisi balituwaka, gisi balituzishaka, gisi banatukulaka na gisi banafanyaka tunauana sisi kwa sisi, gisi banaibaka mali yote ya bara yetu ya Afrika. Baba muumbaji kama vile aliweza tosha wana wa Israeli ndani ya utumwa wa Misri, kwa turu yetu sie watu beusi atatutosha ndani ya utumwa ya wazungu. Na juu tutoke ndani ya utumwa ya wazungu, kufuatana na gisi bazungu bashakatala kutuachililia, itabidi bazungu bapigiwe kama vile tulipataka pigo 7, pigo 10 hapa ndani ya bara ya Afrika, Egypte. Bazungu nabo batakuwa na pigo zao zenye baba muumbaji atabatumia. Pigo ya kwanza vita, coronavirus, mvula, mai, budongo, tuko ndani ya vita. Tutarudia ngambo ya regie tufate elema yenye Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne songi ya nzila iko ana insiste, anasema kwa beusi batoke ndani ya Bulaya barudi ndani ya Afrika kwa kuwa mzungu atapigiwa. Regie à vous.
Mais na réalité ya réalité, eloko tosengeli tosala biso na ngonga oyo, tose préparer lokola bazobeta mabongo, parce que ngai nazopesa programme spirituel. Ndenge babetami bongo, mwa accalmie ekoya, bakopemisa bango moke. Kopema wana ekozala mpona bandeko bayindo bazwa ntango ya kobima oyo baza kuna, mpe bango bandima te tokoti na complémentarité, bakosenga biso pardon mpe bakodédommager biso.
Oyo baza kuna.
Soki te, soki basantete davantage, oyo ekoya, nazoloba malamu, poto ekozanga esika bakolekisela na velo, mundele akozanga esika ya kovivre, ya kozwa ata kongo moko akata boye bilanga, epe akokima na poto wana, akozanga mabele, akozanga na bakonzi na mayezo ya bosala ngele. Bomoni dirigeant moko américain aye awawa na Afrique, na akoleka, aleki na Afrique du Sud, azoya na Congo, aye na Congo mpe na bamboka mosusu ya Afrique. Balobi malamu, toboyi Russie azwa Afrique et surtout Congo. Toyebisaka bino maye bazondongwana kuna, moto nyonso akolinga kamba mokili esengeli asala makasi azwa Congo. Chine azosala makasi azwa Congo. Nani Russie makasi azwa Congo. Inde aza mpe na kati ya bitumba yango kaka pamba te tata mokeli na Afrique centrale, bonzambe na Afrique centrale, prophète motindami oyo aleki bango nyonso na nguya mpe na bokasi na Afrique centrale wana Mfumu Kimbangu. Sikoyo na ngonga oyo ya ba premier ministre ya Russie awuti kosala tournée awa na Afrique, na Afrique centrale, awuti ti na Congo Brazzaville. Foi bango lelo mpe baye. Masolo nini bakosolola na leta na biso? Masolo nini bakosolola na bamboka ya Afrique? A te, tolingi te bosolola, botika mboka na Asie. Bakoloba bomoni babomaki Mbuta Lumumba, a te tokosalela bino boye. Kasi biso tolobi tonyokwami na bowumbu ya mindele makasi. Bamata bakita, bakosala na balolenge na bango nyonso bakosala, tokobima na boloko ya bamindele mpe bamindele bakobetama kaka soki baye te koya kosenga bolimbisi, soki baye te kosala libongisi, bakobetama, bakozika moto. Mpe bokoma na baagenda na bambula ekoya, bamindele bokobanda okende otala bango plus tard wana, bokoma botikela yango mpe bana na bino bamisimbela yango. Na bambula ekoya, mindele bobanda okende kotala bango ndenge batalaka banyama na zoo, bakobanda kotongela bango bandako. Botala bato banyokolaka mokili, banyokolaka lokola bamakaku. Nalobi bokoma lelo, oyo aza na ndeko asololaka malamu na mindele, amiyebisela bango baya komisalela libongisi. Soki basali yango te, nyonso bazosala wana bakobetama kaka. Oyo eza bilembo mpo bino bayindo bomibongisa.
Munamaliza fata Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila, yule anayeongoza dini ya Afrika, vutuka vana pambu uvidila dini ya babu zetu. Mukikuya ndani ya Vuvamu mutakuwa kama vile sisi. Kabla mvula inyeshe, Nesongi ya Nzila anaambiaka watu weusi kuwa tutakapo timu saa 9 mvula itanyesha. Yule mwenye anayekuwa na akili atatafuta tricot impermeable au parapluie, kwa kuwa Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila ashasema kuwa mvula itanyesha. Na yule atakayezarau atasema kuwa Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila anadanganya, sitatafuta tricot au sitatafuta parapluie. Lakini wakati mvula itanyesha hiyo saa 9, njo moja kwa moja atapatia sa Mfumu Nkusu rezo. Leo iko anasema kuwa Afrique itarudia, Afrique iko na traverser renaissance, Bulaya, Europe, bazungu, Amerique, bazungu kote kwenye bako batapigiwa, batapata pigo kutoka kwa baba muumbaji. Ni kwa sababu yeye Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila alishaoneshewa kuwa kweli wazungu watapigwa. Na kupigwa kwa wazungu ni kwa sababu hawapendi kusikia kuacha bara ya Afrika. Mzungu anajua kuwa kuacha bara ya Afrika ataanguka, atafanya tena kitu. Kwa kuwa yote yenye mzungu anatumikishaka leo anipataka ndani ya bara yetu ya Afrika. Sasa shie watoto ya Afrika inabidi tulamuke, inabidi tusikilize sana yote yenye biko wanatufundisha leo kufatana na gisi mzungu inabidi aanguke, inabidi mzungu apigiwe. Leo tuko tunaona vita ngambo ya wazungu, coronavirus ngambo ya bazungu, kuzama na mai ngambo ya bazungu, maesandi ngambo ya bazungu. Ni juu bazungu deja mabaya yabo inapita mingi. Njo kwa maana Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila siku kwa siku iko ana insiste, anasema kuwa murudie ndani ya bara yenu ya Afrika, kwa kuwa ndiyo fasi kwenye mutakuya Ponea. Mukikuwa inje kule mutateseka. Munangalia anamaliza sema kuwa bazungu plus tard tutakuwa naenda kuangalia bazungu vile banangaliaka makaku, gisi banangaliaka kima ndani ya pori, njo gisi mzungu atakuwa. Kwa nini mtu kama Mfumu Nkusu tusimusikie, tusimpatie mkono? Leo mzungu yuko anapitia mateso, yuko anapitia shida, ni kwa sababu apendi kuacha bara yetu ya Afrika. Akiacha bara yetu ya Afrika, tutarudia mzuri na tutakuwa mzuri. Asipopenda kuacha bara yetu ya Afrika, itapitikana kama vile ilipitikanaka Egypte. Dieu lui-même va s'en charger na bazungu. Pigo ya wana wa Egypto ni kwa sababu balikatalaka acha bana batoto ya Israeli. Na pigo ya bazungu leo ni juu basha katala acha batu beusi. Politique, système politique bazungu, système éducatif bazungu, système zote tuko nazo leo bazungu ndio banatumana tuko tunateseka leo. Afrique fasi yote njala, fasi yote vita, banakamata africain apigane na africain, mtu mweusi apigane na mtu mweusi, banadanganya viongozi. Ukikuwa na projet ya kudévelopper Afrique, ifo bakuue. Tel est le cas ya Thomas Sankara, tel est le cas ya Muammar El Gaddafi, tel est le cas ya Mbuta Lumumba. Lakini ukikuwa na vision ya kuservir bazungu au détriment ya bandugu yako watu beusi, muzungu anakupigia mikono, anakuféliciter. Tel est le cas Blaise Compaoré, tel est le cas ba Mobutu, batu mingi sana benye balitika kutumikia bazungu, batese bandugu yao watu beusi. Mwangalie njo kwa maana Mfumu Nkusu kia Muzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila anaangalia plus loin, anasema nini inatumanaka leo viongozi ya Afrika waendelee kuteseka, waendelee kulala usingisi. Njo anasema kuwa ni juu ya maloge za bazungu. Njo kwa maana tutarudia ngambo ya régie, batutilie kwanza video yengine ya Mfumu Nkusu kia Muzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila, gisi iko nasema kuhusu maloge. Régie, à vous.
Rose Croix, bapentacle de Salomon, Rita de Gasia, babiloko wana nyonso ezali kaka mpona koembrouiller bino. Siku eza botata mokeli. Tata mokeli bapesi yango na koko Nzala Mpanda na koko Kiteleki Nambo.
Anasema kuwa tutoke ndani ya maloge, tutoke ndani ya makanisa, turudie ndani ya dini ya Afrika. Koko Nzala Panda na koko Kitele Kinambu ndiyo babu zetu wa zamani. Hiyo hadisi ya kusema kuwa tulitoka ndani ya kizazi ya Adamu na Eva ni uongo. Sisi watu weusi inabidi turudirie Mfumu Kimbangu kupitia Mfumu Nkusu kia Muzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila, ili Afrika yetu irudie tena kama vile zamani. Mnamaliza fata kuwa loge za bazungu, maekankare, maikari, ile yote njo iko natumana leo tuendelee kuteseka, tuendelee kuishi maisha ambayo haistahili. Lakini tukirudiria dini ya babu zetu pamoja naye anayeonesha njia, tutakuwa mzuri sana, hatutakosa kitu, kwa kuwa Afrika ni bara yenye kujeneza na kila kitu. Benye banatumanaka leo Afrika tuendelee kuteseka ni bazungu. Tukitoka ndani ya utumwa wa wazungu, itatumana sisi pamoja nanyi turudie ndani ya njia ya sawa, tuongoze Afrika, tupende Afrika, pia tujenge Afrika yetu kama zamani. Tuko tunaenda mwisho kabisa ya mada yetu ya siku ya leo tuzungumuze. Tunajua kuwa yote ambayo Mfumu Nkusu kia Muzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila anamaliza sema, video zote zemu unamaliza fata pale ziko kwenye YouTube Bamwangisi Vuvamu. Mukifata azo mutazifata kama vile tunamaliza kubaonesha azo, pia mtangalia za mingi kuliko hizo. Kwa kweli tunaenda mwisho, tunawashukuru nyinyi yote ambao mlitufata ndani ya manyumba.
Tuko tunaangalia LK Forever Nengwa Jika, kiongozi wa Bekamel Zone Est. Tuko tunaangalia pia wang'ang'anguza wa Mfumu Kimbangu, wale ambao wanaunga mkono Mfumu Nkusu Muzalapanda na Ngola Nesongi ya Nzila. Tunaangalia pia wavutuka wote. Tunawashukuru kufatana na gisi amuko mnachoka siku zote, mko ndani ya vita pamoja na kiongozi. Tunajua kuwa tutashinda. Tulikuwa naye ngambo ya ufundi, tulikuwa naye bwana ne Kwaku ya Kalau Maisha Nefutila Mayunga. Ngambo ya regie tulikuwa naye Nensimba le superlatif absolu. Tuliangalia pia directeur ya programme Kumungala Nef Lumière. Kwa nini Cordon Kivuya. Tunafika mwisho ya mada yetu ya siku ya leo. Kwa heri, uchana mwema.
Kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua, jua, majira nzuri mwakani, ila.